Allah azza wa jalla alipokunyima, alikunyima akiwa na kudra. Hakukunyima kwa sababu ya udhaifu, hakukunyima kwa sababu ya ubakhili, wala hakukunyima kwa sababu hana. Amekunyima pamoja na ukwasi na utajiri kamili, pamoja na ghina kamili, pamoja na ufalme kamili, pamoja na kudra kamili. Ataka kukuonesha na kufundishe hikma ya wewe kunyimwa ni nini. Walutfahu wa rahmatahu fi izzatihi. Sasa kama ulivyoshuhudia hikma za Allah azza wa jalla katika kudra yake ya wewe kunyimwa, pia akutaka ushuhudie rahma yake subhanahu wa ta'ala katika izza yake ya wewe kunyimwa. Alipokunyima subhanahu wa ta'ala, alikunyima kwa sababu pia ya rahma, alikurehemu. Kwa sababu wanadamu katika hikma ya Allah azza wa jalla huenda akapewa ikawa ni sababu ya kuangamia, huenda akapewa ikawa ni sababu ya kudhalilika, akapewa ikawa ni sababu ya kupata hasara. Haya yote Allah azza wa jalla ayajua. Sasa rahma yake jalla jalalu ndiyo iliyomfanya akakunyima ili akurehemu, usifike katika maangamivu, usiingie katika udhalili, usiingie katika hasara na mengineo mengi. Haya ayajua subhanahu wa ta'ala. Chukua mfano mmoja katika Qur'ani, katika mifano mengi. Katika Surat Al-Kahfi Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika kile kisa kilichojiri baina ya Nabiyullah Musa alayhi salam pamoja na mja mwema Al-Khadir, katika yale mambo yaliyofanywa ya ghaib ambayo Musa alayhi salam hakuelewa kwa nini yalifanywa, bali alistajabu. Mbele yake aliona ni mambo ya munkar, ni mambo mabaya yanafanywa, hakuweza kujizuia. Yeye ni nabii, hawezi kuzuia wakati aona mambo ya makosa yanafanywa. Nabii atanyamaza vipi? Pamoja na kwamba walikuwa wameingia katika maelewano, katika agreement ya kwamba hutoniuliza jambo lolote, lakini ghera ya Nabii Musa alayhi salam haikumruhusu kunyamaza. Katika mambo yaliyofanywa, aliona mtoto mbele yake mdogo anauawa, akanchukua mtoto akamua. Vitabu vya tafsiri vinatuambia alichinjwa mbele yake. Musa alayhi salam amwambia, qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Umefanya mambo mabaya sana, unaua nafsi haina dhambi yoyote, nafsi haijafanya kosa lolote, unaiua. Katika yale mambo matatu yaliyofanywa, hili ndilo lilikuwa ni baya zaidi, hili lilikuwa baya zaidi, kubwa zaidi. Ndio maana akatumia neno nukra. Nyuma imra, hapa ametumia neno nukra. Kuua si kazi ndogo, wala sio jambo dogo, si kama kutoboa jahazi, wala sio kama kusimamisha ukuta ulioanguka kwa sababu au baada ya kunyimwa maji na chakula. Katika tafsiri Al-Khadiri akamwambia Musa alayhi salam, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Yule mtoto niliyemua, wazazi wake wawili, babake na mamake, abawahu, walikuwa ni waumini. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wale wazazi wawili kuingia katika ukafiri kwa sababu ya mtoto wao. Ulama wa tafsiri kina Qatada radhiyallahu anhu, kina katika tabiina na wengineo, maana yake maneno haya wanasema huyu mtoto alipozaliwa wazazi wake walifurahi mno, na alipouawa wakapata habari kwamba ameuawa, walihuzunika mno. Lakini Allah azza wa jalla ndiye aliyekuwa anawapenda mno waja hawa wawili kwa sababu walikuwa ni waumini. Kwa hivyo kwa sababu ya rahma ya Allah subhana juu ya hawa wazazi wawili, akawaokoa wasiingie katika ukafiri kwa sababu ya yule mja ambaye alikuwa ni mtoto wao. Angelikuwa ameachiliwa akawa mtu mzima, angelikuwa ni sababu ya kuwatia wazazi wake wawili katika ukafiri. Yule mtoto aliyeuawa angebaki hai akaendelea akawa mukallaf, akawa mtu mzima, angelikuwa sababu ya wazazi wake wawili kuingia katika ukafiri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku mtoto mwingine mwema ambaye akawa muumini. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawanyima mtoto. Hisabu zetu za kibinadamu mimi na wewe tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapa amewapa mtihani mzito, amewapa mambo na marhala ngumu wamepitia. Mtoto wa pekee wamempata, pengine baada ya kusubiri kwa miaka mingi, maana walifurahi sana walipompata yule mtoto. Halafu baada ya hapo mtoto ashaanza kukua, ameanza kuwa kijibarobaro kidogo hivi, pale pale iwawawa. Hebu angalia ile huzuni itakayokuwa kwa wale wazazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na rehma kubwa zaidi kwa wale wazazi kuliko wao wenyewe juu ya nafsi zao. Na nyuma ya pazia kulikuwa na ilmu ya ghaib ambayo walikuwa hawaijui. Kulikuwa na siri ya alman'u wal-ata'u al-ilahi ambao walikuwa hawaitambui. Kumbe mtoto yule angelibaki hai, wazazi wangelikufa kuwa ni makafiri. Wazazi wangalibadilisha dini kwa ajili ya mtoto wao, kama vile leo inavyopatikana katika baadhi ya jamii, wazazi wakabadilisha misimamo kwa ajili ya watoto. Mzazi akampenda sana mtoto wake, ikawa mpaka kila mtoto analolisema mzazi, hewallah mwanangu, ni zuri ni kosa, hewallah mwanangu, maadamu wewe wataka sasa mimi nitafanyaje? Watoto bana siku hizi si wewe wajua tena mambo ya watoto. Baba fanya maasi, baba fanya mambo yasiyofaa, kwa sababu mtoto wake amwambia mimi nataka hivi. Hataki kumuudhi mtoto wake, hataki mwanawe akasirike. Kwa hivyo inafika mpaka marhala baba anaingia katika maasi, maana asikasirike. Muhimu ni mtoto asikasirike. Tafanyaje bwana? Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.